Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, ni time nyingine tena tumebahatika bwana kukutana na dada yetu Nasra Swalehe, moja kati ya mrembo ambaye ameikamata Dar es Salaam, naweza nikasema hivyo 2021 2022. Yeah. Hongera sana Nasra.
Asante sana.
Mapambano yanaendelea.
Haya, naendelea na kuendelea na zaidi na zaidi, yes.
Sawa, leo umefungua duka lako jipya hili. Kwanza hongera sana.
Asante sana. Yes.
Nakuona pia umependeza sana.
Asante sana.
Kabla story nyingi sana napendaga kuanza na mtoko. Huu mtoko wako wa leo umekaje kaje, una umekostije? Tuanzie nywele.
Actually, okay. For the hair, I really don't remember the exact price kwa sababu nilinunua China. Yeah, sikumbuki kwa sababu I had a lot, so sikumbuki.
Lakini kwa haraka haraka inaweza isipungue shilingi ngapi usizidishe?
Inaweza kufika almost 1M 30.
Kama milioni 1.
Yes. Yeah, probably.
Gauni?
For the dress, 110,000. Posh Trends. Yes.
Milioni 1 110,000. Viatu?
For the shoes, zamani. I bought them, it was almost 45. Yeah, va mwaka jana. Yes.
Simple tu, sio hata mambo mengi.
Yeah, exactly. Yes.
Sawa bwana, leo umefungua duka na nataka nifahamu umetumia muda gani kuandaa hiki kitu ambacho umekikamilisha leo, sababu wanasemaga kwenye maisha tunaishigi na ndoto. Ni kitu ambacho uliishi nacho kwa muda gani na leo kimetimia?
Actually, kuanzia mwaka jana, it was almost October. Yes. Nilikuwa tayari na plan ya kufanya hichi kitu, so nikawa naandaa business proposal yangu vizuri, naandaa budget yangu, and apart from that I had my own savings, so I was like naangalia, je, nikifanya hichi kitatosha? Je, nikifanya hiki kitatosha? And if hakitoshi, je, nakiongezeaje? You know that. So almost a year mpaka sasa hivi, October mwaka jana, mwaka huu, it's a year. So it was a long process for me, yes.
Kabla ya biashara hii, shughuli ambayo ilikuwa inakutengenezea kipato ni shughuli?
Actually, mi nilikuwa ni trainer tu. Trainer wa Miss Tanzania, yes.
Ni trainer.
I've been just a trainer. Nikawa nime train Miss Tanzania. Apart from that, Miss and Mr. Deaf International ilifanyikia Tanzania. So yeah, that was my only job by the time kwa sababu nimemaliza chuo mwaka jana. So yeah.
Umemaliza chuo mwaka jana?
Yeah.
Degree ya nini?
Yeah. Taxation.
Tax. Una mpango wa kuajiriwa?
Hapana, nishajiajiri.
Unaweza ukajiajiri lakini
No, sina huo mpango wa kuajiriwa kabisa.
Wanasemaga mamisi huwa mnasafiri sana kwenda nje ya nchi alafu hawajuagi mnaenda kufanya nini. Hebu tuwape leo kodi ya hili.
Wow. Personally, nimesafiri nchi gani? Probably one or two actually, na nimeenda kwa sababu ya biashara. And I believe kila mmoja kusafiri kwake au safari yake ina nia na madhumuni yake. So personally, sijui wao wanasafiri kufanya nini. Maybe they are having business issues, maybe, wanapata gigs mbalimbali, they go there for that. So kila mmoja na mambo yake, yeah.
Kusikia kauli ya watu kwamba mamisi ni wadangaji, kwako unaichukuliaje ukiwa mmoja ya misi?
Actually, at first nilikuwa najisikia vibaya sana. Yeah, lakini kadri muda unavyoendelea kwenda unazoea kitu and you take it positively. Okay, you're telling me nafanyaje na danga. Did you find me? Did you see me? Did you give me that person ambao unaniambia nadanga naye? Did you do that? No, you didn't. So kila mmoja tu aishi maisha yake, apambane na hali yake, mambo yanakuwa mepesi. Yeah.
Kila mafanikio ya mwanamke yana mwanaume nyuma yake. Kuna mwanaume yote aliye nyuma ya hii biashara?
10 to 15%, yes. 10 to 15%. Yes, and I'm grateful. Popote alipo, Mungu amzidishie. Yeah.
Kuna chochote kitu kabariki?
Yeah, amebariki percent fulani. Yeah.
Haraka haraka imekosti kama shilingi ngapi biashara yako?
Biashara yangu nzima imecost gharama gani? Yani mi I'm like dola 10, 15. I'm like, I'm confused. 15,000.
Dola 15,000.
15,000. Yes. Yeah. It was that.
Kununua hizo bidhaa
Kila kitu, lakini bado hapo itaongezeka kidogo kwa sababu kuna vitu vingine sikuviweka. Unajua ile labda nimekuja nimerudi, like labda fundi anataka vitu fulani aongezee vitu fulani, so like natoa pesa yangu ambayo najua hii tu nimeitoa, unajua ni hii nimeitoa kwa sababu sikuwa nimeamua kuiweka huku kwenye fungu hili la biashara, kwa sababu bajeti yangu nilikuwa nimeandaa mwanzo tayari ilikuwa tayari ishakamilika. So hizi extras nilikuwa natoa mfukoni kwangu. Yeah.
Tabia za kishamba ambazo huwa unazishuhudia kwa baadhi ya watu ambao ni maarufu, alafu unaziona da, mbona kama ni vitu vya kishamba.
Actually mimi kitu ambacho sipendi. Okay, we understand when ni star, when ni superstar. Lakini you don't have like ile kujionyesha kwamba na show off. Unajua mimi I love going out, I love chilling out. We all go there, kila mmoja atakuwa mwingine na mabango, mwingine na manini. I understand it, club wanafanya hivyo sana. Lakini the fact ya kwamba wengine, okay, this is a bottle of Moet, right? Nimeagiza labda tatu au ngapi, na pop tu imwagike. Why are you wasting the money? Come on, you're here to drink, drink. When you're done, go. That's it. Tuache hizo tabia bwana.
Mbwembwe nyingi.
Mbwembwe nyingi tuachane nazo. Tukisema kila mmoja aende akapop hivi amwage it, itakuwa wastage. Tunapoteza pesa na kinywaji. Yeah.
Kwa experience yako, ushamba mwingi wa wanaume wengi uko sehemu gani?
Ushamba mwingi?
Wa wanaume wengi uko sehemu gani?
Yeah.
Yaani kuna vitu ukiviona unaona da, ni aina fulani ya mwanaume mshamba.
Mimi siamini kama kuna mwanaume mshamba, ni vile tu hajapata mtu wa kumweka kwenye mstari. Yeah. Hamna mwanaume mshamba. Kila mwanaume yuko na sense of style yake na kila kitu. So anatakiwa tu apate mtu amweke kwenye mstari ya kwamba okay, unapendeza ukivaa hivi lakini iweke hivi vizuri. Sijui unaelewa. Unapendeza ukivaa blue lakini blue labda vaa na black kidogo. Usivae ile full blue. Yeah, that's it.
Mwanaume aliyoko kwenye mstari kwako ni mwanaume wa aina gani?
Mwanaume anayeheshimu mkubwa na mdogo. Mwanaume anayejiamini, mwenye msimamo. Yeah. That's it. Au unasubiri nikwambie nini?
Sawa bwana, unatamani kuolewa
Bado. Bado.
kabisa? Ni hujalifikiria?
Bado. Bado sana.
Unahisi kwa nini bado huhitaji ndoa?
Kwa sababu naona like I'm still young kukimbilia majukumu ambayo sidhani kama naweza kuyamudu. Yes.
Unajihisi bado mdogo sana kiasi huwezi kuimudu ndoa?
Yeah, naona kama kuna maisha natakiwa niyapitie ndo niingie kwenye ndoa. Unajua haiwezekani. Okay, kwa wenzetu ni sawa, like after you're married and all that you can go out clubbing nini nini. Lakini kwetu sisi kitamaduni zetu, kiculture yetu, ukishaolewa wewe ndio utasubiria mwanaume akwambie either you either go out or not. Na ukiomba ruhusa inategemea unaenda nje na nani. Unaenda club kufanya nini? Like your husband I'm here, unaenda nje kufanya nini? Unaenda kufanya muziki. Muziki unaweza nga play hapa ndani. You can dance the music and all that.
Means unaogopa kwamba hutakuwa huru kufanya vitu vyako.
Yeah, mimi I'm scared kwamba kuna vitu sitavifanya, kuna mambo sitayatekeleza, kwa maana nikishakuwa kwenye ndoa be like my husband atatafuta, au hata kama nitatafuta, nitakuwa tu natafuta ili niji provide mwenyewe. Of which no, I don't want that. Mimi kufanya biashara, I want to do saving. Saving either za kwangu au za mtoto wangu wa baadaye. So ina make sense kuliko mwana wewe umeolewa unakaa ndani, mwanaume ndio anafanya kila kitu, wanaume wana tabia ya kuchoka na kukinai. Hujitumi, you're done. Hujishughulishi, you're done. Atakuwa anakuambia hapo mimi nakupenda hivyo hivyo, nitakupa hivyo hivyo, lakini nafika mahali anachoka. Wachache sana ndio wanaweza kustahimili. Yes.
Sawa bwana, tumezungumza mengi, lakini kikubwa ni hiki ambacho umekifungua leo na umekizindua. Lolote bwana, kwa watu ambao wanakutazama kupitia interview hii kuhusu biashara hii.
Oh, actually karibuni sana, tunapatikana Kijitonyama Mabatini na duka letu linaitwa Queen Nasra Boutique. Unaweza ukatupata kupitia Instagram page yetu, kuna namba za simu, so kama una order yoyote kulingana na products tulizonazo ambazo ni pochi, viatu, sandals, rubber, accessories, lingeries. So kama unataka chochote you can call us, tukakufikishia popote ulipo, kwa sababu vitu vyetu ni affordable na ni material nzuri sana, so you won't regret it. Karibuni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.